Kwa hii story ya Babu Owino. Na mimi nataka kurudi na hapa ni juzi juzi yenye imefanyika hapa Kasarani. Babu Owino akakuja hapo akaleta vurugu. Watoto wa watu wakakanyagwa, wengine wakakanyagana wakakufa, wengine wakapigwa marisasi. Juu ya Babu Owino na kiherehere yake kama malaya anajiuza. Tukakuja. Ndio huyo jana tukumuona Nyayo. Lakini ameona vile ameenda Kisumu tena akaanza kuleta vurugu. Watu wanapishana, watu wanakanyagana, leo watu wengi wameumia. Watu wengi wameumia. Mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuumia. Ile furaha yenye hii kitu yenye unajiona wewe saa hii wewe ungewacha ungetulia, wewe watu ungetulia mbali na Wakenya wenyewe waomboleze Raila Amolo Odinga. Sasa ukienda pale hatu watu wakikuona wanaona sasa wewe ndio kiongozi. Hatu waachane sasa ku concentrate kwa mwili ya nani ya Raila Amolo Odinga, wana concentrate kwako. Wewe unasherehekea. Wewe imekuwa ni sherehe yako. Watu wanaomboleza mpaka umepatia wanajeshi kazi ngumu. Waonekane ni wabaya na wewe ndio unaleta hiyo shida yote. Juzi umefanya tu hiyo ujinga hapa nini Kasarani. Unabeba watoto wa watu wanaanza kukunini. Wanajeshi wanakuwa na kazi ngumu. Kitu yenye hawajaifanya. Ndio umekimbia mpaka Kisumu. Hatu wakuone waone sasa wewe ndio nini. Bwana, mimi nilishakwambia Babu Owino, hakuna mahali unaenda kupata kitu inaitwa kingpin. Hakuna kitu unaenda kupata kitu inaitwa kingpin. Hiyo sherehe yako yenye unafurahia, ukifurahia, ukijifanya ujinga yenye unafanya hivyo, Babu Owino, uko kwa mtego yenye hutatoka. Kumbe saa ile wakati mnakuwa mnataka viti, Raila Amolo Odinga akiwashika mkono, mlikuwa mnatumia huyu mzee. Ana sacrifice maisha yake akiwashika mikono. Baadaye sasa mkishapata yenye mnapata, sasa ndio mnataka kujiinua, mnataka kujipiga vifua mkisema nyinyi ndio mnataka kuwa kingpin. Mkisherehekea, mkisherehekea. Mimi naambia Babu Owino, usiporudi chini, usipoturudi chini, ufikirie kitu yenye unafanya. Wacha nikwambie, hakuna siku utakuwa hata governor, hakuna siku utakuwa hata mtu fulani. Raila si mjinga kuinua mkono hapa Embakasi East, ukuje ukuwe MP, alafu tamu ya mwisho ukuje uanze kufanya kiburi. Ukishafanya kiburi, sasa umeona kwa kila matanga yake, ukienda kwa mahali wamepeleka, wanatembeza mzee, wewe unaenda hapo unaanza kuleta vurugu zako. Tena unaenda na watu wenye umenunua. Unatoka na watu umenunua kutoka huko unakuja nao kukuleta vurugu huko. Mimi nasema hizi hao watu wote wenye wanaona Babu Owino wanambeba juu. Hiyo ni ujinga, mnaharibia huyu mtu jina. Already imeshaonyesha wazi. Babu Owino ndiye alikuwa kwa hao watu wabunge wote, maseneta wote, magavana, Babu Owino ndiye amefurahia tu peke yake kifo ya Raila Amolo Odinga. Sasa ile alikuwa anataka kiti, alinyenyekea paka kwa miguu ya Raila Amolo Odinga. Lakini leo hii yeye ndiye amekuwa mtu wa kusherehekea. Alafu watu mnaona tu hivyo, pia nyinyi mnafurahia ile kitu yenye Babu Owino anafanya. Hataki kupatiana heshima kwa watu. Yeye ameona ni mtu wa vurugu. Alafu mniambie kingpin gani mwenye anaweza leta vurugu, anaweza kuwa hivyo? Na tunataka kumwambia, kumuonya saa hii, usijaribu kukanyaga hiyo matanga ya Raila Amolo Odinga kesho. Leta tu hizo vurugu. Lakini usijaribu kukanyaga ile matanga huko nini Kisumu. Babu Owino, mtu kama unataka kuwa kingpin ama opposition leader, unaleta watu pamoja. Wewe kitu ya kwanza wewe ni mbinafsi. Kitu ya kwanza unajipenda wewe mwenyewe. Unataka tu kutumia watoto wa watu. Kitu yenye Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya, alikuwa analeta jamii zote pamoja. Wewe hakuna jamii yenye unaweza leta pamoja. Wewe ni kukosanisha nini vijana. Alafu una expect nini watu wa kuheshimu. Hatu waone uko na ground. Ground gani uko nayo? Ile kitu ulifanya pale Kasarani, the same same yenye umeenda kufanya Kisumu. Alafu una expect wa kuachilia kwa matanga uongee, utaongea nini? Asijaribu kukanyaga hiyo matanga. Huyo ni sumu kubwa. Ni sumu. Babu Owino si mtu mzuri. Hata wale masapota wake mkitaka mnikujie, nasikia ata na magunzi wake anatumanga, anawatumanga. Mnikujie mniue, lakini ukweli itabaki isemwe. Babu Owino vile amekuwa Kisumu, hiyo ndio ingekuwa hata boundary yake.
Arudi akienda Migori penye anasema ni kwao. Wewe unataka kuwaje kingpin na kilani yako iko huko India? Watu waanze kusema hapa ati Babu Owino ni mzuri, Babu Owino ni mzuri, ati Babu Owino ndiye anafaa kuwa kingpin, Babu Owino ndiye anafaa kuwa sijui nani. We, my friend, Babu Owino aenda kuwa kingpin kule India. Si kila mara kuleta vurugu hapa. Kwao kumetulia. Hapa Kenya ndiye anataka kuleta vurugu kila saa. At least Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anafaitia ile kitu yake yenye ameng'ang'ania mwenyewe. Si wewe unataka kudandia kitu yenye hata hujang'ang'ania.
Hata na ID ya Kenya.
Ni tena hata una idea Kenya. Una idea Kenya na unadandia vitu bure. Huko unatembea na nini? Unatembea na hii nini? Inaitwaje hii nini ya nini? Hawa ni nini wenye wanakuja hapa ma refugees. Uko na ile temporary ID. Zile za wakimbizi wanapatiwanga wanakaa nazo. Ndio zenye uko nazo zimekufanya mpaka sasa hivi umekuwa sasa uko kichwa ngumu. Kwanza Babu Owino ukitaka kusimama nini? Ugavana Nairobi utaonyesha ID yako. Hiyo jina hiyo unaitwa sijui Babu Owino Ngili sijui nini. Hiyo jina tujui. Kuna babu mwingine anatoka nini nini. Saa hii hata mtu mwenye anaweza kuja, hata mimi miaka zangu nikikufa ule mama mwenye amezaliwa leo, Raila akiwa anatembezwa bila alikuwa anatembezwa hivyo. Na akaita huyu mtoto Jagom. Labda ndiye anaweza kuja kuwa hata kingpin. Hizo siku za zijazo. Si wewe mtu mwenye hauna idea Kenya unakuja kutusumbua hapa Kenya kila siku unakuja kutusumbua. Nimepata ma foreigner ndio wanatusumbua hii Kenya sana. Wakimbizi ndio wanatusumbua sana. Ukienda Junet Mohamed ndiye anasumbua kule nini. So hii vitu mimi nataka kuambia Wajaluo. Watu kama hawa, hii kitu yenye wanafanya, Babu Owino amefurahia. Huyo mtu akimbizwa atoke huko aende kwao.
Wao ndio Raila alikufia nao.
Huyu mtu amesumbua Raila Amolo Odinga sana. Analia anataka aendosiwe akuwe kama gavana wa Nairobi. Na kuna kitu hata Raila mwenyewe alisema, speech ya kwanza alisema, unataka kuinuliwa mkono ukuwe kama nini? Na kuna kitu umefanyia watu. Mkakuja mkatengeneza chama yenu, sijui Kenya moja. Sasa unataka kudandia kitu yenye hata uwezane nayo. Ukileta nayo vurugu kwa mahali unaenda, tunakujua wewe ni mtu wa vurugu. Umekuwa university ukileta vurugu. Umetoka huku nje umeleta vurugu. Historia yako ni mbaya. Sasa utakuwaje kingpin wa Wajaluo? Na Raila hakukuwa kingpin wa Wajaluo, alikuwa kingpin wa Wakenya wote. Kuanzia Nyanza mpaka Mombasa, mpaka Western. Raila Amolo Odinga alikuwa kingpin wa kila mtu. Lakini Babu Owino yeye anakuja, ati yeye anataka kutumia kifua, akienda kuleta vurugu kwa kila mnini, kwa kila mnini. Mahali anaweka mwili ya Raila Amolo Odinga, hata apatiane heshima. Babu Owino, wewe tumeshamalizana na wewe. ID yako ya foreigner imesha expire. Upaki vitu zako. Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anakufanya unakaa Nyanza, ubebe vitu zako uende. Hata kama uko na citizenship, hata Miguna alikuwa na nini? Alikuwa Mkenya lakini sasa ako nini? Canada. So wewe mtu mmoja ukicheza penye utakuwa unaenda, sisi tutakuwa tunakugonga huku nyuma. Ndio ukae ukijua uongozi itumiange kifua. Raila angekuwa anatumia kifua sahihi, angekuwa mpaka mahali amefika hapa, mpaka mahali yako. Lakini alikuwa anafanya vitu na ustaarabu. Wewe unatumia nguvu. Unatumia nguvu, unataka kitu na nguvu. Kilazima. Juu umeshika majenzi kwa mfuko, unawatumia kama nini? Kondo. Sasa ndio unataka kujifanya hapa ati wewe unataka kuwa kingpin. Kama wazee wenyewe hawajakukubali. Chukua example ya Natembeya Western, wazee walimuita, wakamkalisha chini. Wakamuongelesha, wakasema atakuwa msemaji wa Waluhya. Wewe hata wazee hawajakuita wakwambie vile mzee kama Raila Amolo Odinga mwenyewe angejua angekuchukua, angekuwa endorse aseme sasa nimewachia Wajaluo huyu mtu. Lakini mbona hakusema hivyo? Alijua ni nini anafanya. So kila kitu yenye ulikuwa unaona Raila akifanyia mtu mwingine, unakuwa unajiweka kwa roho. Ndio sasa unaanza kutumia kifua.
Yange
Hiyo mimi kitu nasema nikirudia. Ile vurugu ulileta pale Nyayo. Tena hii vurugu umekuja ukaleta pale Kisumu. Usijaribu kukanyaga matanga ya Raila Amolo Odinga. Wachana na Raila Amolo Odinga kabisa. Raila Amolo Odinga ameenda kiheshima. Bila mtu Bila mtu hii kifo yake hakuna mwenye amemwongelea mabaya. Asante.